Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala rasulillahi nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu TV, Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, siku ya leo biidhnillahi taala tumekuja na mambo takriban mawili. Tumekuja leo kwenye swala zima la kuangalia ukubwa na uzito wa vitu viwili, Bismillahir Rahmanir Rahim na dua aliyoiapia Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mja kama ataomba kwa dua hiyo, basi Mwenyezi Mungu lazima atakubali maombi yake. Na ukiona umeomba kwa dua hii ukahitaji msaada kwa dua hii alafu hukujibiwa, basi jichunguze vizuri, huenda wewe mwenyewe ndio ukawa una shida. Leo tunakwenda kuiangalia hayo biidhnillahi taala, na nikuombe ni azime ya masikio yako, hususan masikio ya moyo, na ikiwezekana hii darasa basi isikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho bila kupeleka mbele hii video, ili uweze kufaidika nukta hadi nukta, nukta hadi nukta, kutokana na hii mada ambayo leo tunakwenda kuizungumza. Tunaanza na jambo la kwanza kabisa la kuizungumzia Bismillahi Arrahmani Rahim, ambaye ndio utaanza nayo katika dua hii ambayo leo tunakwenda kuizungumza hapa. Muislamu, zipo darasa huko nyuma tuliwahi kuzungumzia darasa za fadhila, faida na siri za Bismillahi Rahmani Rahim. Leo kwa sababu tunakwenda kuunganisha na dua hii, nataka nikupe faida chache sana za Bismillahi Arrahmani Rahim. Kisha baada hapo tuingie katika hiyo dua na nikuelekeze namna gani utakwenda kuifanya hiyo dua na kwa idadi gani utakwenda kuifanya hiyo dua. Bismillahi Rahmani Rahim, Muislam kwanza elewa ni aya katika Suratul Fatiha. Bismillahi yenyewe ina herufi 19, lakini bismillahi imeundwa na herufi 10 tu. Herufi zake zote ukizihesabu moja mpaka mwisho utakuta ziko 19, lakini imeundwa kwa herufi 10. Acha nikuhesabie herufi ambazo zimeunda Bismillahir Rahmanir Rahim. Herufi zilizounda Bismillahir Rahmanir Rahim kuna lam, kuna mim, kuna alifu, kuna re, kuna he, kuna ye, kuna he, kuna nuni, kuna sini na mwisho kuna be. Hizi ndio herufi 10 ambazo zimeunda ili neno Bismillahi Arrahmani Arrahim, herufi 10 tu. Lakini hizi herufi 10 ambazo zimeunda Bismillahir Rahmanir Rahim, herufi 10 hizi, kama utaiangalia Qur'ani nzima, basi utakuta hizi herufi 10 zimejirudia mara ngapi? Zimejirudia herufi hizi 10 mara 6236. Narudia tena, hizi herufi 10 zilizounda Bismillahir Rahmanir Rahim, ukiangalia kwenye Qur'ani nzima utazikuta zimejirudia mara 6236. Na hii hesabu ya 6236 ndiyo aya zote zilizomo ndani ya Qur'ani. Aya zote zilizomo ndani ya Qur'ani ni 6236. Tazama maajabu na siri iliyomo katika maneno haya ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Tusende huko mbali sana. Acha nikupe faida kwa uchache, kisha baada hapo nikuelekeze unaisoma mara ngapi, kisha baada hapo unaisoma na hii dua ambayo ameiapia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende tukaangalie faida zake sasa. Tuanze kwanza kwa faida ya kwanza kabisa. Bismillah hii ndiyo aliitumia Nabiullahi Musa alaihi salam kuifarikisha bahari. Pale alipokuwa anavuka ile bahari, Alipokuwa anakimbizwa na majeshi ya Firauni na Firauni mwenyewe, Nabiullahi Musa alayhi salam alitumia bismillahir rahmanir rahim. Kama mtume wa Mungu Nabiullahi Musa alitumia bismillahi, mimi na wewe tuko wapi leo kuitumia bismillahir rahmanir rahim? Mimi na wewe leo tuko wapi kuitumia bismillahir rahmanir rahim? Na ndio maana Muislamu hata unapovua nguo zako, basi unapovua nguo sema bismillah au sema bismillahir rahmanir rahim. Ukisema bismillah wakati wa kuvua nguo, basi sheitani anakuwa mbali na wewe, sheitani anakutenga wewe. Usipoisema hii, basi mara nyingi ukivua nguo huwa anachezea maumbile yako sheitani bila wewe mwenyewe kujijua. Wakati unakula chakula chako Muislamu, ukianza kwa bismillahi, basi sheitani anakuwa mbali na wewe kwa kuitamka hii bismillahi, anakuwa mbali na wewe. Hizi ni faida. Ikiwa Nabillahi Musa alayhi salamu alivuka bahari kwa bismillahi, mimi na wewe tuko wapi leo? Unapoenda katika tendo la ndoa Muislamu, usipoisema hii bismillahi, basi unaingia na sheitani katika lile tendo la ndoa ambalo wewe unakwenda kulifanya. Mimi na wewe tuko wapi leo na bismillahir rahmanir rahim? Tuko wapi na bismillahir rahmanir rahim? Leo Muislamu, hata unapotoka nyumbani kwako, ipo dua kaielekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu atakiwa aisome dua yenyewe, imeanza kwa bismillah. Nani leo anaisoma dua kama hiyo? Hizi ni asrari zinazopatikana katika bismillahir rahmanir rahim. Achilia mbali Nabiullahi Musa alayhi salam, Nabiullahi Suleimani alayhi salam, baada ya kuletewa taarifa na ndege Hudhud kwamba kuna mwanamke mfalme malkia anatawala watu, watu wake wanasujudia jua na nini, Nabiullahi akaandika barua Suleimani kwenda kwa malkia Balqis. Balqis alipoipata ile barua akaifunua mbele ya wazee wake wa baraza, akasema innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wallahi, bismillahi imekwenda kuangusha utawala wa malkia Balqis kwa bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi. Ndio maana leo nataka nikupe idadi gani? Soma bismillahi kwa idadi hii, alafu nenda kaombe kwa Mwenyezi Mungu dua hii ambayo nitakutajia hapa. Alafu baada ya kuomba hiyo dua, mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie Mwenyezi Mungu shida zako, alafu uone kama Mungu hajakupa jambo lako. Nabiullahi Isa alayhi salam ambaye ni Yesu, yeye alikuwa anaponyesha wenye mbaranga, alikuwa anaponyesha wenye ukoma, alikuwa anaponyesha vipofu, alikuwa anafufua wafu biidhnillah, lakini alikuwa anatumia bismillahir rahmanir rahim. Hii bismillah ambayo unaidharau sheikh, hii bismillah ambayo mimi na wewe tunaidharau sheikh, katumia bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo Muislamu, una mwanao anasoma maskini ya Mungu, lakini ufahamu wake umekuwa mdogo shuleni. Soma bismillahi kwenye maji mara 19, alafu mpe mtoto wako anywe yale maji. Wallahi atabadilika sana katika maendeleo yake ya shuleni mtoto wako. Wewe mwenyewe una shida ya kumbukumbu, yaani unapoteza sana kumbukumbu. Unaweza ukaacha kitu katika sehemu ukasahau. Isome bismillahi mara 7 katika maji, alafu yale maji tumia kuyanywa. Hiyo ni bismillahir rahmanir rahim. Kadhalika vile vile mwenyewe una shida mara nyingi matumbo haya muda mwingine anakuwa katika hali ambayo haieleweki, yani kama vile kuna vitu vinatembea, basi isome bismillahir rahmanir rahim mara 100, kisha baada hapo ile maji tumia kuyanywa, basi ule uchafu na nini kila kitu kitaondoka biidhnillahi taala kwa bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Hata kama unakwenda sehemu ambayo inatisha, sehemu ambayo una hofu nayo sana, sehemu ambayo unajua hapa mimi sipaelewelewi hapa, basi unapoingia katika maeneo hayo soma bismillahir rahmanir rahim mara 7, kisha baada hapo mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni bismillah. Sasa hii bismillah Muislamu utaisoma kabla kusoma hii dua, utaanza kusoma bismillahir rahmanir rahim mara 19 kwa nia, kwa jambo lako lolote, tatizo lako lolote, shida yako yoyote unaikusudia, utamwambia Mwenyezi Mungu, mimi shida yangu ni hii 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 hii. Na wakati huo umekaa sehemu ya faragha, aidha chumbani kwako usiku, umechukua udhu wako uko safi, umeelekea zako kibla, unamwambia Mwenyezi Mungu haja zako, kisha baada hapo unaisoma hii mara ngapi? Mara 19 kabla kusoma hii dua ambayo inakwenda kukutajia hapa. Unasoma bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillah mpaka mara 19. Ukimaliza mara 19 ndio unakwenda kusoma hii dua fupi sana Muislamu. Fupi sana dua hii unakwenda kuisoma hapa sasa. Dua gani? Kabla sijakutajia hii dua Muislamu, niwakumbushe wale wapenda kheri, ndugu zangu, tunaendelea na harambee yetu ya kuchangia kamera.
Tunahitaji tupate kamera kwa ajili ya kuendeshea shughuli zetu na kuendeleshea darasa zetu pamoja na kwenda kurekodi hutuba za Ijumaa na vipindi mbalimbali vya Kiislamu. Hakuna kuyafanya haya bali ni wale wapenda kheri wanaweza kutusaidia katika haya ili kuendesha kheri hizi. Chaneli yetu hii ipo kwa ajili ya adhkar na dua ili kuwatoa watu katika shirki na kuwaingiza katika toa yake Mwenyezi Mungu. Maana watu waache kuabudu vitu visivyofaa, kuomba wasiofaa, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio madhumuni ya chaneli yetu hii ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo wapenda kheri tunawaomba kutusaidia tupate kamera, na mpaka leo hii kutimia siku ya Alhamisi ya leo ya tarehe 9 tuna shilingi 280,000. Jana alhamdulillah kidogo watu walichangamka kidogo. Naomba na leo watu wachangamke, na leo tumekusudia kwa watu hawa ambao tayari wametoa usiku wa leo Alhamis kuamkia Ijumaa, basi tutakwenda kufanya dua yao maalum kwa ajili yao, dua maalum kwa ajili yao kabla hata hiyo siku ambayo kukamilika zoezi hili biidhnillahi taala. Tunaomba sana katika hilo ndugu zangu Waislamu, kila mpenda kheri basi ajitoe katika hili. Una uwezo kuchangia 100,000, una uwezo kuchangia 200,000, una uwezo kutoa shilingi 10,000, una uwezo 20,000, 30,000, kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Na bahati nzuri kila anayetoa basi jina lake tunaandika katika daftari maalum, kwa sababu mwisho wa siku tutakwenda kuwafanyia dua yao maalum. Tunakusudia dua hiyo tupate na mnyama kwa ajili yao hawa kujitoa na kulifanya jambo hili adhimu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namba zetu kama unavyoziona katika dashboard hapo, Airtel ni 0778 0788 90 51 51. Airtel ni 0788 90 51 51 na Tigo ni 0773 11 00 01, 0773 11 00 01 na jina ni Ali Athmani. Kwa hiyo naomba sana penda kheri, inshallah tulifanye hili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan siku ya leo ya Alhamisi leo ya tarehe 9 kuamkia Ijumaa, tulifanye kwa wingi sana inshallah, na kesho usiku wa leo tutakuwa na dua maalum kwa ajili ya watu hawa. Twende tukamalizie sasa. Umesema Bismillahir Rahmanir Rahim, unaisoma mara ngapi? Unaisoma mara 19. Mara 19 unaisoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 19. Lakini kabla hujaisoma, jambo la kwanza unatia nia, unamwambia Mwenyezi Mungu shida yako, nini ambacho kwamba wewe unachokihitaji katika dua yako. Kisha baada hapo ndio unakwenda kusoma hii dua mara 19, mara 19. Wallahi, na mimi nikwambie dua hii ikiwezekana ifanye kwa muda wa siku 7. Nakwambia ndugu yangu, ndani ya siku 7 hizi kama hukuona majibu yoyote, basi jichunguze wewe mwenyewe. Pengine huenda wewe mwenyewe ukawa una shida, pengine huenda wewe mwenyewe ukawa una shida. Lakini asilimia kubwa kwa watu wengi waliosoma dua hii, Mwenyezi Mungu aliwajibu ndani ya, yani kabla zile siku 7 Mwenyezi Mungu amewajibu asilimia kubwa sana. Mimi mwenyewe binafsi yangu hapa, binafsi yangu, wako baadhi ya watu wanawafanyia hizi dua wa ndani ya nchi hapa na wengine hata wako nje ya nchi, tunawafanyia hizi dua Sheikh. Na mara nyingi hizi dua tunazofanya hizi, tunakwambia kama dua hii fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ukiona zinafanyika sana lakini zimekuwa kwako wewe ngumu, muda mwingine jichunguze na wewe mwenyewe ambao unaifanyia zile dua, pengine huenda wewe mwenyewe ukawa una shida. Hiyo sehemu ya kwanza, au pengine mimi msomaji nikawa na shida. Lakini dua hii kwa maelezo ya Mtume na mwenyewe Mtume kayapia, kasema dua hii ukiomba Mwenyezi Mungu anakupa. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye wa mayantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hasemi kwa matamanio yake, anaosema ni wahyi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anamfunulia. Sasa Mtume katika dua hii hapa kuna maneno hapa kayasema Mtume, anasema walladhi nafsi biyadihi, walladhi nafsi biyadihi, hapa na hapa Mtume, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu mi Muhammadi iko mikononi mwake, na hapa mi Muhammadi ambaye, kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Anasemaje? Laqad sa'ala Allahu biismihi al-a'zam. Mtume na hapa na dua hii Mtume alimsikia mtu anaisoma, alimsikia mtu anaisoma. Mtume akaapa akasema, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Kwa nini? Anasema laqad sa'ala Allahu biismihi al-a'zam. Mtu huyu amemuomba Mwenyezi Mungu kwa jina lake ambalo kubwa, alladhi, jina ambalo idha du'iya bihi ajaba, dua jina ambalo ukimwomba kwalo Mwenyezi Mungu anakujibu, wa idha suila bihi ata, na ukimwomba kwalo Mwenyezi Mungu anakupa. Hii dua ina majina mawili ya Mwenyezi Mungu. Majina haya mawili Jina la kwanza ndo limeanzia kufungulia Qur'ani na jina la pili ndo limefungia Qur'ani. Dua yenyewe ni hii hapa hii. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Narudia tena. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hii unapoimaliza mwishoni huku ndio unakwenda kuomba dua. Ndani ya dua hii kuna jina la Allah na kuna jina As-Samad. As-Samad ni jina ambalo ndani ya Qur'ani nzima limetajwa mara hii mara moja tu kwenye suratu Al-Ikhlas. Tumesema jina la mwanzo lilofungulia dua hii ni jina la Allah. Allah. Allah limefungulia wapi? Qur'ani sura ya kwanza ni Suratul Fatiha. Suratu Al-Fatiha. Suratul Fatiha ya mwanzo ndani yake ni Bismillah. Bismillah, kuna jina la Allah hapa limeanza ndani ya Qur'ani. Na Qur'ani imefungia kwa jina la As-Samadu. As-Samadu nalipata wapi? Kwenye Qul a'udhu birabbin nasi hakuna jina la Mungu. Kwenye Qul a'udhu birabbin nasi hakuna, Falaq hakuna jina la Mungu. Sura ambayo ndani yake kuna jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Suratul Ikhlas, ambayo ndio mwisho sura ambayo ya jina la Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ni hii Suratul Ikhlas, ambayo ndio imefunga katika majina ya Mwenyezi Mungu, nalo kuna jina la As-Samad linapatikana hapo, ndio jina ambalo limekwenda kufunga ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo kuna jina la mwanzo ambalo ni Allah na jina la pili As-Samad linafunga ndani ya Qur'ani. Kwa dua hii Muislamu utaiomba mara 19. Utaisoma Bismillah mara 19 na utaisoma hii Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah mara 19 biidhnillahi taala. Kisha baada hapo mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, yale unayohitaji mwambie Allah, na Allah atakupa biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.